Umewasikia watu waliosoma mziki watu.
Kwani mwanangu mimi nimekuja mara ngapi babu?
Ah.
Au kumbuki
Nakubali kaka.
Harmonize na Mbosso wamezama studio kutengeneza mkwaju mpya, na huu ni mwendelezo wa Harmonize kuendelea kutengeneza albamu yake ile mpya ya 31 ambayo imezungumzwa kwa muda mrefu sana na watu wanaisubiria kwa hamu kweli kweli lini itoke ili waendelee kuitazama na kuangalia maajabu gani yapo kwenye albamu ile. Unafahamu ameanza kutangaza muda mrefu akasema kwamba inaweza katoka albamu hiyo mwezi Agosti ilikuwa, na sasa hivi tupo mwezi Novemba, lakini mpaka sasa haijatangazwa bado tarehe rasmi ya lini albamu hiyo kutoka. So kwenye maandalizi ya albamu hiyo Harmonize na Rayvanny, naamini na Mbosso wameonekana pale Konde Gang na wameshare kupitia Instagram ya Konde Gang Record Label. Kwa hiyo kutoka sasa hivi tutegemee kupata kazi mpya kutoka kwa Mbosso pamoja na Harmonize. Unafahamu Harmonize ameshashirikiana na wasanii mbalimbali ambao wametoka WCB. So hiki kinachofanyika sasa hivi ni kama vile muunganiko kwa wasanii wote ambao wametoka pengine WCB. Na kitu ambacho mimi kinanivutia ni vile namna ambavyo wasanii hawa wanapotoka huko hakuna yale mabifu ya hapa na pale. Yaani wanasema yaliyopita si ndwele, wanaanzisha maisha mapya. Umeona bwana eh? Tayari Harmonize ashafanya kazi na Rayvanny kama mnakumbuka vizuri. Vile vile Harmonize ameshafanya kazi na of course Lava Lava bado, lakini unaona love hiyo wako nayo ya kutosha, na hata Lava Lava kwenye ngoma zake kwenye ile nini EP yake ile ya Time, unaona kabisa alikuwa amelitaja jina la Konde Gang, kwa hiyo hakuna noma kabisa. So the same to Mbosso kama hivi ambavyo sasa hivi tunaona wamezama, so tutegemee chochote kutoka kwao. Kupitia akaunti ya Konde Gang wameandika hapo Studio Vibes with Mbosso last night 31 album final B Timeless. Kwa hiyo hii ngoma itapatikana kwenye album hiyo ya 31. Alafu kupitia Insta story ya Konde Boy amepost pia yeye mwenyewe, inaonekana kama vile Mbosso anamfundisha hivi Harmonize, anamuelekeza, kuna uandishi anamuelekeza, anamwambia sijui kuhusu meno, sijui kitu gani, magego, kitu kama hiki. Na ukijaribu kufuatilia historia ya wasanii hawa, Mbosso anatajwa kuwa ni moja ya waandishi bora zaidi nchini Tanzania hapa, na analinganishwa sometimes, huwa sometimes alinganishwi na mtu yeyote, sio analinganishwa, alinganishwi na mtu yeyote. Wapo wanaosema kwamba Mbosso kwenye uandishi wa ngoma za mapenzi ndiye msanii namba moja, hakuna msanii mwingine yeyote utakayemtoa ama utakayemweka dhidi ya Mbosso. Hata wakati ule ambako kulikuwa na migogoro kidogo iliyotokea kati ya Mbosso na Diamond juu ya kuandikiwa ama kuelekezwa melody kwenye ngoma ya Power, watu wakasema bwana hii bwana Mbosso bwana mnamuonea, kwa sababu amekuwa akiwaandikia wasanii wengi ngoma na yeye amekuwa kama mwandishi mkuu. Ingawaje kumekuwa na maneno maneno pia, wanasema kwamba hata mkubwa mwenyewe Simba naye mwandishi mzuri sana, naye mwenyewe alishawahi kusema maneno haya. So kutoka kwa Mbosso pamoja na Harmonize, comment za watu zimekuwa nyingi na nyingi ni positive. Watu wengi wanasubiria huo mziki utoke, alafu tuone mziki huo utakuwaje. Tayari Mbosso amefanya kazi na wasanii kadhaa sasa bado ya Harmonize. Hata wakati wako WCB hakukuwa na ngoma yoyote ile ya pamoja wakati wako pale. Unaona comment za mashabiki hizi wanasema love to my brother Harmonize, naona hii nyimbo itakuwa na semo nyingi sana. Semo bila shaka ni misemo. Huyu anasema ngoma ya mwaka. Mwingine anasema mimi nachotamani sana Harmonize. Okay, sawa sawa. Huyu hapa anasema muda sasa muda. Yo, mwingine anasema bomu linasukwa hapa mwakani, Grammy lazima ije Bongo. Anasema kwani huyu Harmonize si alikuwepo kwenye kampeni za CCM jamani? Akasema ila kwenye Grammy hampo. Jamani. Akaishia kucheka pale. Kwani imekuwaje ile video nyingine? Video gani hiyo mimi mwenyewe pia bado sijajua. Huyu akasema mtashikiria mwenyewe nyie wasaliti wote nyinyi. Umeona zile hasira hasira zile za wananchi bado zipo kadhaa hapa kwa watu kwenye comment na nini. So tunasikilizia ngoma ya Harmonize pamoja na Mbosso ambayo itapatikana kwenye album ya 31. Tuendelee tu kupigia chapuo na tuone lini album hiyo itatoka ili kuipata kwa urahisi zaidi ngoma hii ya Harmonize pamoja na Mbosso. Ona mtazamo gani kwenye hili? Utaniandikia hapa chini.